Naam, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristu. Kristu na wasalimia katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kazi iendelee. Na mniseme mpenzi mtazamaji, leo ni siku iliyokuwa nzuri ambayo ni siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Tuko hapa kwa ajili ya sherehe ya binti yetu aliyofunga ndoa asubuhi. Naweza nikasema Ashura binti Amri Kilambuka, lakini baba harusi ambaye ni mume wake halali anaitwa Kibungo. Nami siko peke yangu, niko na crew nzima nimekusanyika mchana leo, aidha jioni ya leo. Mapambo mazuri na si mwingine anaitwa Sajo. Kameramani wa leo naweza nikasema anaitwa Babu. Tukumbuke DJ wa leo anayefanya kazi nzuri anaitwa DJ Babu. Lakini niseme picha za mnato na si mwingine anaitwa Anzigar. Lakini niseme keki yetu nzuri imeandaliwa na Bwana Belusi. Lakini nikwambie tunaye pia mpiga picha wetu wa leo anaitwa Idi, yeye naye ni picha za mnato. Keki yetu mmeona nzuri aliyoandaa kipenzi chetu mtoto wetu dada yetu Dalusi ndio aliyoandaa keki yetu. Mimi niseme ninatangaza, naitwa Bishara binti Juma Yusuf Shabani Mlindwa, lakini kwa majina maarufu naitwa MC Mama Kita the best MC Kigoma Wani, natoka Kigoma mjini. Nami bila poteza muda, nisili muda wetu sio rafiki. Tukumbuke tunao hapa watu wa Katavi. Sasa hivi jioni kunakuwa na mambo mengi, ili tufike nyumbani mapema. Kuna nyonya damu, si unajua tena. Naam, tuko vizuri. DJ, twende kazi kimasomaso. Wazazi karibuni. Vigelegele kwa wazazi, vigelegele wanaingia jamani. Haya, wale wa Katavi wale. Jamani, vigelegele, mama anaingia, mmekaa kimya. Kina mama wa Katavi, wanafamilia oye! Wako mke oye! Wako mke kama sipambe. Wako mke wanaweza wezi. Oh mama Nasa, oh mama Ashura, wako mke oye! Majirani, njoni tucheze na mama, njoni tusimame, wanazengo, tusimame jamani, tusimame Katavi. Wanango, piga kelele.
Binti Amrani. Niseme sasa familia kwa mume, kama mko tayari, tunawakaribisheni kwa mapenzi. Mke ni mke wenu, mmempata mchana kweupe. Karibuni sana kwa mume. Kama hamja tayari, ni waleta safisha njia ili niweze kumleta Malkia Bi Ashura. Studio, weka kitu nikaweka mazingira sawa. Weka mtu hapo kwenye kio.
Utaweza twamuomba ya Manani atudumishe, ndugu wetu wapendeza, iga kama utaweza, twamuomba ya Manani na mama wa subira pamoja na Wazawia, tudumishe udugu wetu, maasidi wasiingie. Ndugu wetu wapendeza, twamuomba ya Manani atudumishe, ndugu wetu wapendeza, iga kama ya Manani tudumishe udugu wetu.
Asante sana jamani. Wako mume tunakaa hapa waheshimiwa, wako mke tunakaa kule. Ni wakati sasa wa kuleta wasafisha njia, aidha mabrides. Hii ni familia Mungu hiyo. Sasa ni wakati wa kuleta wasafisha njia ili tuweze kumleta Malkia Bi Ashura. Popote mlipo wasafisha njia studio, ninaomba walete ili tuende sambamba. Twende, twende, twende. Ah.
ما شاء الله ما شاء الله فيها الحلا يتحلى يتحلى يتحلى. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله فيها الحلا يتحلى يتحلى يتحلى. الله يحرس الله ونشوف لهم إن شاء الله. الله يحرس الله ونشوف لهم إن شاء الله. إن شاء الله.
Vigelegele kwa watoto. Tuwatunze.
Nasafisha njia kwa ajili ya Bi Ashura binti Amri aweze kuingia. Kwa sasa ni wakati wa kumleta malkia. Wageni waalikwa wote kwa pamoja, shangwe na nderemo inaendelea. Anaingia bi harusi wetu, anaingia mtoto wetu, anaingia mke wa kibungo, anaingia mtoto anatufika heshima mchana wa leo. Na mimi napoteza muda studio, tuletee ndoa tamu. Wazazi vigelegele.
فاكر يا حبيبي في يوم ما سبتني يومها أنا ما سبتني أمشي ودموعي في عيني، يومها أنا كذاب جيت لك عشان أنت اللي بتقويني، ألقاك أنت بتبكيني، تسأل عليا ليه وإحنا لسه إحنا مستني مني إيه؟ ما إحنا مش ملاحنا دلوقتي بينا إيه؟ ذكرى بتجرحنا، ما دنيا بتفرحنا، لحظة والباقي بتجرحنا. دلوقتي بينا إيه؟ ذكرى بتجرحنا، ما دنيا بتفرحنا. عايز طب نرجع ليه؟ هو أنا مش نفسي نرجع تاني، لو تكون في مكاني وتعيش حرماني وتدوق طعم ملوش تاني. عايز طب نرجع ليه؟ هو أنا مش نفسي نرجع تاني تاني تاني، بس الحياة طويل سابها ورجع يعيشها حتى ثواني. لو يوم جربت تكون، وده صعب جدا لو تكون في مكاني، وتامح دلوقتي بينا إيه؟ ذكرى بتجرحنا، ما هي دنيا بتفرحنا، لحظة والباقي بتجرحنا. عايز طب نرجع ليه؟ هو أنا مش نفسي نرجع تاني، بس الحياة طويل سابها ورجع يعيشها حتى ثواني. لو يوم جربت تكون، وده صعب جدا لو تكون في مكاني وتعيش حرماني وتدوق طعم ملوش تاني.
Amependeza, hajapendeza? Vigelegele wazazi.
بس الحياة تطمين سابها ورجع يعيشها حتى ثواني.
Jamani, amependeza hajapendeza binti yetu? Hakuna kitu nilichokipenda kama amevaa nguo iko simple, hakuna shida. Sio zile nguo zinakuwa na ringi, bi harusi badala ya kucheza anakuwa anashikilia ringi, anashikilia viatu. Vigelegele kwa familia. Safi sana. Ningeomba nimlete mwenyekiti wa kamati aweze kufungua shughuli, alafu mambo mengine yaendelee. Nilikuwa mwenyekiti afungue, nimlete somo na masomo ili aweze kuingia.
Kwa hiyo acha nilete somo alafu mambo mengine endelee. Na mimi napoteza muda popote ulipo, somo Neema binti Khalidi Kivurande. Twende kazi.
Ananipendeza kwa mwari wangu yule, na yeye yupo mwari wangu yule, nasema yupo
Wapi Neema Khalidi wewe? Somo la masomo. Somo wa Nasra, somo wa Ashura.
ananipendeza kwa mengi, uzuri kwangu ndicheza
Ewa ewa. Somo.
bewa
Wapi Mrs. Kabwe?
mwari mashallah, hodari wa kupepeta, masomo na majakaka, ujuzi wamemaliza.
Somo oye!
Mwari anayaweza. Naye yumo mwari wangu yule, ananipendeza kwa mengi, mwari wangu yule, mwari wangu yule, nasema yumo mwari wangu yule, naye yumo mwari wangu yule, ananipendeza kwa mengi. Mama kanipa mwari, baba kanipenda, nikamwambia siwezi kwa baraka za wazazi, mwari kafundika kwa usafi wa nyumbani, hiyo ndani wa kupika. Pata wewe, pata wewe, pata mwari wangu mjinga, mwari wangu si mjinga, mjinga wewe, mjinga wewe. Mwambia mwari wangu kahaba, mwari wangu si kahaba, kahaba wewe, kahaba wewe. Mwari wangu si mbea, mbea wewe.
Haya.
Ananipendeza kwa mengi,
Mwalimu
machiza wote hao, marina somo hao, watanga wote hao, marina somo hao, wanata nyota hao, marina somo hao, wanarika wote.
Shi, moja, muda. Vigelegele jamani. Wamependeza hawajapendeza? Somo na mwari kangaruke. Mpenzi mtazamaji, huyu aliyopo mbele yetu Kibungo. Naweza nikasema Msukuma. Amekuja kuchukua jiko kwa Waha. Vigelegele wazazi. Ashura, kama unavyoona watu wote wanakusanyika hapa kwa ajili yako. Tunao familia kutoka sehemu mbalimbali. Ashura kanambia mama, kwa furaha utambulisho siwezi. Nikasema mwanangu, niko kwa ajili yako, nitakufanyia kazi hii. Jamani, nimeenda kusema mwenyekiti yupo. Mwenyekiti yupo wa kamati. Sasa alikuwa wapi? Mwamini Shabani Kayanda, nitafutie mwenyekiti. Studio, mlete mwenyekiti afu. Anaitwa Binti Mwamini huyo. Binti Shabani Kayanda. Karibu mama, karibu mama. Asante. Huyu kwa majina anaitwa Mwamini binti Shabani Kayanda, ni mtoto wa Buzebazeba alizaliwa Ujiji na sasa makazi yake ni maeneo ya hapa mkoani. Mwamini, hongera kwanza, sherehe imependeza, darusi keki, DJ yuko vizuri, wapiga picha wako vizuri. La kwanza nimekuita kwa mambo matatu: wakaribisha wageni waalikwa wote. La pili, michango walioitoa washukuru. La tatu, tufungulie sherehe. Ni hayo tu. Love you.
Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Tunawashukuru sana wageni wetu waalikwa, karibuni sana kwa mtoto wetu Bi Ashura. Sisi kama kamati
Washukuru kwa michango, bila michango tusingekuwepo hapa.
Nashukuru sana kwa michango yenu. Mungu awabariki. Na kadi nilizozitoa hapa ni mimi Mama Shabani, karibuni mnichangie kwa wote kuna nafasi yangu. Karibuni sana.
Pia sherehe umeifungua rasmi.
Sherehe nimeifungua rasmi, karibuni sana.
Vigeregere jamani. Vigeregere. Mama Shabani, mbona unaenda? Mama Shabani mjasiriamali, Mungu akubariki sana kwa kutufungulia sherehe. Mama mpambanaji, tunakupenda sana. Asante. Imani shimwe, ubarikiwe sana. Jamani, makofi kwake. Asante baby. Hawezi tetema huyu. Chikikika. Tuko vizuri. Sasa ni wakati nilete utambulisho. Bi harusi utaweza? Nikusaidie. Wageni waalikwa hao walioko upande wa mkono wa kushoto ya kwa mke. Mama mzazi popote ulipo na usimame. Studio, mama mzazi, vigelegele jamani. Asante. Mama wadogo popote walipo wote wasimame. Mama wadogo popote walipo hakuna. Mama wakubwa wote popote walipo wasimame. Tunakwenda mashangazi popote walipo wasimame. Mashangazi wote. Wadada wakubwa popote walipo wasimame. Mabibi zake. Mabibi popote walipo wasimame. Mabibi. Asante sana. Wale majirani wa mzee Amri na mama Shule popote walipo. Hao walioko huko kuchukua asubuhi mang'ombe tukachinja tukaweka na miubwabwa wageni kwa mume jamani. Na mama mzazi wa bwana harusi tuonane naye. Mama mzazi wa bwana harusi popote alipo asimame. Jamani, vigelegele huko. Ninaomba maufi zake popote walipo wasimame. Mama kubwa aidha mabibi popote walipo wasimame. Vigelegele jamani. Majirani wanaomshikiza mama Kibugo wasimame. Asante, asante, asante. MC wako naitwa MC Mama Kita, the best MC Kigoma Wale. Lakini niseme tu hapa kuna watu wametoka sehemu mbalimbali, familia ambao naomba utaniwekea nyumba nibadilishie hiyo. Kuna wageni kutoka maeneo Mashangazi, Nyasha, wale wakasuri Kilima, Kilombero, wote huko pamoja tusimame. Wale waamuzi, vigelegele wapuze, wale wajumikwa, wale wahalifu, Wasukuma. Mungu we. Wakatavi wote piga kelele. Safi sana. Mwisho mdogo ningeomba jitambulishe. Mimi naitwa kwa majina Sheila Juma, lakini naitwa MC Mama Kita, the best MC Kigoma One. DJ niweke nyimbo basi nionyeshe. Sawa sawa. Vikofi, makofi basi, makofi. Makofi MC, makofi, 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 makofi. Makofi mengi sana. Asante. Namwomba dada harusi popote ulipo, karibu kwa ajili ya zoezi la keki. Dada harusi popote ulipo, karibu kwa ajili ya zoezi la keki. Anamkaribisha bi harusi. Mkaribishe bi harusi, mwambie karibu. Safi. DJ tuende karibu. Sabuni ya roho yangu nimempata. Asante. Pandisha mkono juu. Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nimefunga ndoa na mume wangu.
Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ninakuomba kwa mapenzi yako matukufu. Tunaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu na Allah tabaraka wa taala, ninakata keki yangu. Mimi nianze kwa kufungua, niseme wote kwa pamoja. Bi harusi, shusha mkono chini, teremsha chini, acha kukata keki, teremsha chini. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Chini mikono jamani. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa adhaban din wa adhabal qabri wa adhabal mizani bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu alayhi Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Nimefanya hivi, tunaweka mkono juu. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, sio kila mtu aliyopenda niolewe na kibungo. Kama kuna minajinati wa nasi wenye roho mbaya, Ewe Mwenyezi Mungu basi wakandamize. Nitaishi naye, nitadumu naye, nitampenda mume wangu kwa hali na mali. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Vigelegele wazazi. Kata keki.
Sabuni ya roho yangu, nimempata mpenzi, sabuni ya roho yangu.
Harusi anamwelekeza.
Leo nina sema, leo nina sema wazi, leo nina sema wazi, mjue kwamba ni wangu.
Ningependa nimuulize bi harusi, japokuwa anasema hawezi lakini ataweza. Ukumbi umekusanyika watu wote, ni nani ambaye umemchagua ili aweze kutambulisha keki yako hii kwa upendo, kwa kuambia nikutakie mama aidha fulani na kuhitaji uje nikulishe keki? Nani? Mama. Mama. Okay. Mama Ashura, popote ulipo, mtoto anakuita, apongezwe mama. Vigelegele kwa mama. Mashaallah. Mashaallah. Mashaallah.
Nakuta baba mzazi ulofanya kubwa kazi kumpa mwana malezi aloyaridhi jalia. Nakuta baba mzazi ulofanya kubwa kazi kumpa mwana malezi uloyaridhi jalia. Mwana amepata wake mwenyewe kamchagua.
Mama, mtambulisha mtoto.
Alilofanya ni jema, apongezwe mama. Wawapi mama wadogo waje mbele kwa mpigo, waje kwa maidoido, vigelegele kutoa. Wawapi mama wadogo waje mbele kwa mpigo, waje kwa maidoido, vigelegele kutoa.
Ashura, mkumbatie mama. Ah, mashaallah. Hapo ndio kwa chungu hapo. Hapo ndio kwa chungu hapo. Mashaallah. Asante. Asante. Vigelegele jamani. Harusi. Tunaenda kwenye familia bwana harusi ili tuende sambamba studio, tuende kazi. Tunaenda na udugu wetu tunapendeza au tunakuja na chochote.
Ndugu wetu wapendeza, iga kama utaweza, twamuomba ya Manani atudumishe. Ndugu wetu wapendeza, iga kama utaweza, twamuomba ya Manani Tudumishe undugu wetu, maasidi wasi, twamuomba ya Manani atudumishe. Ndugu wetu wapendeza, iga kama utaweza, twamuomba ya Manani atudumishe.
Karibu mama, njoo.
Tudumishe undugu wetu duniani na akhera. Ndugu wetu wapendeza, iga kama utaweza, twamuomba ya Manani atudumishe. Jamani, undugu raha,
Harusi njoo kae hapa. Wanakamati oye! Wamepata keki, wakwa mke wamepata keki, kamati imepata keki. Tuna haja ya kusikia ladha ya keki ya harusi. Ni keki aina gani? Wageni waliko tunakuja kumfichua biharusi. Wageni waliko tunakuja kula keki na biharusi. Mwenye 500, mwenye 1000, tunakwenda na donge la moyo. DJ.
Naomba uje ufungue champagne, bi harusi shika glasi hii. Japokuwa champagne imechelewa, champagne itakiwa. Anaitwa Neema Halili ndio somo wa leo. Neema binti Halili.
Washa washa tumekuja kikosi kamili, hatuna ngoja ngoja, tunafanya kweli. Washa washa tumekuja kikosi kamili, hatuna ngoja ngoja, tunafanya kweli. Nyie semeni mtajaza, mtajaza,
Nasra, popote ulipo Nasra.
tuko makini, tumekaza, tuko makini, tumekaza, tumekaza.
Nasra oyo. Na mimi naanza kuanza maisha mapya. Dada yangu, aidha ndugu yangu, nakupenda sana. Ninaomba unipe nyendo ulizofanya ni zipi? Wewe umeshakomaa na mtoto unaye, niombee dua. Tunagonga mara tatu, 1 2 3, alafu mtaje shwari. 1 2 3. Cheers! Vigelegele basi. Mashaallah. Nasra, kumbatia mdogo wako. Kumbatianeni sasa hapo tupate. Asante. Hofu unaibeba tu, mimi nimeshakuwa na mtoto. Mambo ni mazuri. Karibu leta wale waha wa Kigoma, wenye nyimbo yao, wenye asili yao, familia ya Amri, familia ya mama, familia ya wanashangazi. Yoyote najua ni mtu wa Mpanda, lakini asili ni ya Kigoma. Hapo. Baada ya hapo nitaingia na Wasukuma, nitaingia na Wabene, nitaingia hapa. DJ walete.
Kufikisha mawili matatu, tuendelee na zawadi. Subira. Waislamu, na mimi katika umri kuna watu wanaenda madrasa, atokeze mmoja kuja kufikisha neno ili aje kufikisha maneno mawili matatu, aidha atokeze neno mtu wowote ambaye anajiamini aje amwambie bi harusi chochote kuhusu harusi ya leo. Studio, twende kazi. Naam, salamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Mimi niseme sintokuwa na mengi, naomba tu nimuhusie biharusi wangu ambaye ni Ashura. Ashura leo amefunga ndoa, ndoa amefunga asubuhi. Mimi naweza nikasema amepata neema. Sio kila mtu neema hii anayo, na neema hii akaitendee haki, na neema hii akajua kama ni nuru kwake. Ashura, Mwenyezi Mungu amekujalia leo huko hapa. Allah anasema nini? Surati Rum aya 31. Mungu anasema hivi, baada auzubillahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'alna bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Anasema Mwenyezi Mungu katika dalili zake amekuumbieni wanamume na wakajalia wanawake mapenzi na huruma, hakika ni alama kwa yule ambaye anafikiria akhera. Binti yangu, umejaliwa kupata kiti hichi. Sio kila mtu amekaa hapo amejaliwa na Mungu. Sio kila mtu amevaa shela amejaliwa na Mungu. Sio kila mtu anataka naweza kavaa akatuita, hapana, mpaka waende kwa wazazi, watoe mahari, sheria zifuate, ndio tuje tufanye shughuli, ndio faraja itapatikana. Mke ni nuru, mke ni heshima, mke ni tunu. Mke ni nuru. Vyovyote kibungu alivyo ndiyo Mungu alikuchagulia. Vyovyote alivyo ndiyo Mungu alikuchagulia, ndio chaguo lako. Kama mume wako ni maskini, Mwenyezi Mungu anasema hivi, ukwenda kwa kibungu kwenda kula, ukwenda kwa kibungu kwenda kuteswa, umefuata mapenzi na huruma. Upendo utawale, huruma ipatikane, mtadumu. Nyumbani ulikuwa unakula, lakini umefuata mapenzi kwako. Kingine, binti yangu, usione watu wote hapa wamekaa, aswahili analile. Asante, barikiwe sana. Kuna mwingine yuko hapa Ashura, toka alipopata nguo siku ya saba hajui nguo ya mume wake, lakini anacheka na furaha, kula mtu ana yake hapa. Ashura, kina mama wamezeeka na vikoba ni kwa ajili wanaume wanawatesa. Nenda ukang'ang'anie, kuachika na ushamba. Jino kwa jino, mkono kwa mguu. Nenda ukakae kwa mume wako, kamshike, ubarikiwe sana. Kamshike mume wako, kampende mume wako, usiachike kwa ajili ya mwanaume anachiti. No. Mama amevumilia mengi, mama amepambana na mengi mpaka leo amekuozesha. Ndoa inahitaji subira, ndoa inahitaji uwe na subira. Kila mtu hapa, kuna mwingine anacheka hapa, wamelala mzunguani, lakini hapa anacheka. Na kuna mwingine hata mnamwona anajishebedua anasema mume wake anamvika kweli, mume wake. Huwezi kujua siri ya ndani, kila mtu ana yake. Watu wanaishi kwa vikoba, watu wanaishi kwa vikundi, watu wanaishi kwa mikopo. Watoto wakue na uweze kusoma. Piga kelele kina mama. Ninakuomba ukafanye subira. Haujakataza kufunga shungi ukiwa barabarani. Ukiwa barabarani funga shungi. Ukiwa ndani ya Ashura, jipambue hata kama na kipilipili mume akione. Ashura ukivaa majumba mpaka chumbani mume atakukimbia Ashura. Ashura ni mwanamke una jicho. Sio wakati mume anakula unaenda kuona TV. Wakati mume anakula unamlisha mume wako. Mwite majina wako, kibungo, mume wangu, wa halali, khali, switi. Piga kelele wewe hapa. Kigoma kwa ajili yako, watu wametoka Mwanza kwa ajili yako, watu wamekuja kwa safari kwa ajili yako. Ndoa sio mchezo. Ndoa sio mchezo.
Mwingine anabarikiwa, anapata mume anamtimizia kila kitu, lakini anakuwa hana subira ya ndoa. Na kuna mwingine hatoka kae na mume wake, hajaambiwa, hajaweza kuambiwa umependeza, shemeji anamwambia umependeza kuliko mume, wanavumilia. Biharusi, unaona watu wako hapa, mwingine anasema uendelee tu, yani mali kwangu nayaweza, nayajua mwenyewe. Kuna watu wameshavurugikwa na mume. Kina mama anashika kazi kubwa, kina mama watizame watoto, kina mama watizame watoto waende shule, kina mama watizame mtoto ana ada, lakini anavumilia kwenye ndoa yake ili upate heshima mke wa mtu. Kumbe wewe ndio unajilisha, unapata nini ili maisha yaendelee. Ukiachika kwa ajili ya kuvaa nitakushangaa, ukiachika kwa ajili ya kula nitakushangaa. Ng'ang'ania jina kwa jina, mguu kwa mguu, kila unakuta mwanamke wako unamwogopa. Leo Ashura umeletewa somo kukwambia maneno, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, lakini nikwambie mwanamume anatakiwa kuandaliwa. Mama, mwambie Kibungo kama ni mpenda Simba basi wanaenda na mke wake kuona Yanga. Mume ni mume, mke ni mke. Na mwambie Kibungo ili alete mapenzi mazuri na mke wake, inapopigwa simu haipokee wakiwa pamoja. Anapopiga simu anapokea pembeni na mashaka. Anapopokea simu ikipiga piga pembeni, ameona watu wote, huyu ndio chaguo lake. Ampende, ambembeleze, amheshimu, naye pia atamheshimu. Amheshimu naye pia atamheshimu. Zawadi ndo nataka hivyo hivyo. Vigeregere wazazi. Asante. Niseme nisiseme? Na kushangaa mama, ukiwa kwenye sherehe unavaa unapendeza, ukiwa kwenye sherehe unakatika kiuno, lakini unashindwa kukaa ndani na mume wako ukamwekea nyimbo ukamkatikia kwa kiuno chako kilivyo. Piga kelele wewe. Umwekee mchezeji ajue kama unajua kucheza. Lakini mwanamke unaona aibu, mume umekwenda kukoga, unakwenda kukoga, unaingia unajifuta, unajifuta, mume wake anaingia ghafla anawasha taa, mwanamke ye ataniona. Unaogopa nini wewe? Unaogopa nini mwanamke wewe? Unaogopa nini mume wako wewe? Unajificha nini? Unajiachia kitu gani? Jiachie, hata kama nywele zako ni kipilipili ndogo Mungu alikuumba, muonyeshe mume wako. Nenda saluni kwa 1000 usuke nywele, lakini tukufungua vichwa hapo vingine vina miezi mitatu havijui kusukwa. Piga kelele kwa kina mama. Mwanamke usafi. Kingine nakuhusia Ashura, ukilala mama weke tu mafuta kizuri kidogo kidogo. Sio ulale kwa kuwa kuna baridi unasema nalala hivyo hivyo, kizaka mpaka kinachoma chandarua. Haihusu jamani. Mwanamke madikodiko, mwanamke chakula. Ashura mume wako hali WhatsApp. Mume anataka kula chakula kizuri, mume anataka ambiwe maneno mazuri. Ashura kampende mama mume, huyu ndio aliyokuwazalia uwa leo utacheza nalo usiku. Huyo hapa. Vigeregere kwa mama. Ana mdomo ndo mama mkwe, mrefu ndo mama mkwe. Mama ni mama, habadilishi na chochote kile. Kampende kama unavyompenda mama Ashura. Leo umehama katika familia hii, tumekuleta hapa. Lolote litakusibu, mwambie mama, usilipeleke huko. Makofi na vigelegele kwangu. Niseme nisiseme? Muda sio rafiki, niseme tu wale wote mliokuja, Mungu awabariki. Waislamu wote Mungu awabariki, na Wakristo mliokuja. Nikifunua kitabu cha Biblia Mathayo 5 mstari wa 8 unasema heri wenye moyo safi, maana hao watawaona ufalme wa mbingu. Makofi kwenu. Amina. Wa zawadi. Time is mine, time is over. I don't worry about kujali. Imani shimwe. Tuende. Tumameno cha Kigoma. Tuende, tuende, tuende.
Nimempata mpenzi sabuni ya roho yangu.
Yeah.
Nimempata mpenzi sabuni ya roho yangu.
Njoo mama. Tunakwenda na zawadi za kwanza za majirani wote. Zawadi za pili litakwenda na mama mzazi atatunza, na baada ya kumtunza mama mzazi watamtunza watu wake wa karibu. Mke wa Idi mpiga picha naye na zawadi anataka udugu wetu unapendeza. Mama Felista na familia yake, Joyce Kameme na wenzake, Mama mkwe wake na Nasra, bitu nani huyu hapa sasa uzinza moja. Wakamwana zake Mama Nuhu Msuta na familia yake na Mama Robert kumtunza Mama Ashura. Bila kusahau Mama Ashura na kikundi. Mama Ashura kikundi kinaitwa Malkia wa Nguvu. Na wale majirani wote kumpa mama zawadi au nampa mtoto. Baada ya hapo mama atakuwa ni wa kwanza kutoa zawadi kwa ajili ya mwanaye.
Kikosi kamili, hatunaga ngoja ngoja, tunafanya kweli. Washa washa tumekuja, kikosi kamili, hatunaga ngoja ngoja, tunafanya kweli.
Mrs. Kibakuli huyo.
Yesemeni mtajaza, mtajaza,
Kina mama kumtunza mwanamke mwenzetu.
makini tumekaza, tumekaza. Yesemeni mtajaza, mtajaza, tuko makini, tumekaza, tumekaza. Tukipita mnanuna, washa washa babalao. Tukipita mnanuna, washa washa babalao. Pita mnanuna, washa washa babalao. Washa washa tunatisha kwa mitindo yetu.
Yao. Mama mshike mwanao, kama mnaenda naye wapi, kama anavileta hapa mimi sielewi, ili uweze kumtunza mwanao. Wanashukuru sana. Nasema mwanamke Sasa mula mama, sasa mula mama. Asante. Tafuta kwenye kongamanga au sasambu la mama. Kaswida nzuri sana. Biharusi Ashura. Asante studio. Jamani, tunahesabu tuhesabu? Tuhesabu jioni, tuweke Facebook na status. Piga kelele, weka DJ. Huyo ni sasa. Akacheka. Familia kidogo kumtunza mama. Asante studio. Mama amefanya kazi kubwa sana kumtunza binti yake, shuka kama zote. Sasa wana familia ya mama Wamuluga Wawili ambao walizaliwa kwa wanne, wanawake watatu na mwanamume mmoja. Hao wanakuja kufuta jasho, ndio madada zake, baba mmoja mama mmoja. Karibuni sana Mama Jefa, Mama Moshi, karibu. DJ Udugu Raha. Mama Jefa, Mama Moshi. Wanawake watatu, Mama Moshi, Mama Jefa, Mama Ashura. DJ twende DJ. Wanamtunza mdogo wao. Wewe Mama Jefa wewe. Mashallah. Udugu. Wanampongeza kwa kazi nzuri. Mashallah. Udugu mali. Asante studio. Udugu ni mali, udugu ni umoja, udugu hata kama ndugu yako hana kitu, unaonesha upendo kama huyu. Mmefunga safari, tumeuona uwanja. Udugu mali, udugu mali, kama unabisha, kama unabisha, tauona uwanjani. Udugu mali, kama unabisha, tauona uwanjani. Ya nguvu. Karibuni sana. No. Asante. Malkia nguvu tunaweka.
Na familia ya Kibungo wanakuja kutunza, lakini tusidanganyane, mama ni Msukuma ila baba Kibungo ni Mzaramo. Uongo kweli? Ya Allah, ni hatari. Ninaomba majirani wote ambao hawajatoa zawadi walete zawadi zao, lakini baada ya hapo familia ya Kibungo nitakwenda na Bitsoza. Kuna Misizi Kiranda popote alipo na zawadi yake. Bitsoza umeandika wapi? Haya, wale majirani wote wajaja tuwalete DJ. Wale watu wa Uvinza, watu wa Uvinza oye! Kazura mimba, kazura mimba. Wale majirani wote, familia Kamali, familia Mama Zubeda, mkwe wake na Nasia, majirani wote, Mrs. Kiranda, Mama Kamali na Mama Zubeda,
Wazuri wa umbo, wazuri wa sura, wanafanya mambo pasina papara.
familia Mama Kanali, Mama Tamari oye! Familia wanakushukuru sana na kuwatukuza. Mama Kamali, familia hauna cha kukupa. Mama Kamali umenituma niseme wanakupenda sana. Mungu akubariki sana. Haya, watu wa heri, tuende kazi. Nasa.
Chote
Bei ya shilingi 50,000.
ni 50,000. Sijui kama utakubali. Shangazi iko wapi? Shangazi iko wapi? Shangazi, shangazi upo? Shangazi wa jana, shangazi vyuka, shangazi. Dada Amri iko wapi? Dada Amri mjanja ndo namtaka. Dada Amri mjanja ndo namtaka. Yuko wapi shangazi? DJ mlete shangazi. Asante, asante. Hao ndiyo mashangazi. Wamekuja na begi, wanasema nauli yao wana 50,000. Mnakubali au mkubali? Wamekuja na begi hilo na nauli yao ya mzigo wa kupeleka nyumbani wana 50,000. Mnakubali au mkubali? Ni zinatosha, zitoshi, waongeze? Afyura maso. Wameshatamka mama. Wamekuja na begi. Katika begi hili lina kila kitu, lakini hela yao wanayo 50,000. Inatosha au haitoshi?
Haitoshi.
Waongeze ngapi?
100,000.
Mko hapa jamani, tuko pamoja.
Tumekusikia.
Kwa hiyo shangazi, sema
Inatosha 100,000.
mnayo
Wao mimi hapana.
wewe? Shangazi wanasema hawana.
Kwa hiyo watoa shilingi ngapi? Unasema
Utatoa shilingi ngapi?
jamani, wao ndio wanaopokea vitu na wao ndio wanaopokea.
So wamekwambia na laki ni ndogo, wanataka laki wao 50. Mimi nasema tu mlicho nacho tusipoteze muda, toeni tu.
Mama Khadija yuwapi au safishe uwanja? Mama Khadija yuwapi au safishe uwanja?
Hiyo vigeregere.
Harusi ya mwanangu.
DJ endelea, wanaenda. Asante sana, mmetoka Shinyanga mbali, vigeregere sana. Mungu awabariki sana. Pokea mama, hali ni ngumu. Anayekuja ni somo. Wale majirani wa mama wapo sokoni pamoja na wahitaji. Majirani wa mama wako sokoni pamoja. Somo jiandae. Masha Mrs. Kironda, mama wakubwa watatu, somo. Nasra njoo mbele huku kwanza. Nasra njoo mbele. Mrs. Kazi. Nasra njoo pokea zawadi. Nasra leta zawadi kwa mdogo wake. Studio, studio. Udugu. Udugu. Anakuja Nasra alafu hatoki, atatunzwa na somo yake. Twende kazi. Njoo Nasra. Mkuu mkubwa wake Farida. Farida wewe.
Anamtunza mwali wa Nasra, njoo hapa Nasra. Anamtunza mwali wake wa mwaka jana, anamtunza mama aliyompa mwali, na huyu pia mama aliendelea akampa mwali. Ashura, somo mwaka jana ndio somo mwaka huyu. Naomba kifurande. Ya Allah.
Mwali wangu yule, na yeye yumo. Mwali wangu yule, nasema yumo. Mwali wangu yule, naye yumo. Mwali wangu yule, ananipo na manyakaka, unyuzi wamemaliza, oh, oh.
DJ subiri niseme kidogo. Huyu somo ni mstaarabu, somo ni muungwana, somo hana skendo. Wewe.
Mwali yule kanimaliza, mwali wangu yule, naye yumo. Mwali wangu yule, ananipendeza kwa mengi. Mwali wangu yule, naye yumo. Mwali wangu yule, ananipendeza kwa mwali wangu yule, na yeye yumo. Mama kanipa mwali, mama kanipenda, nikamwambia siwe mchukue nenda naye. Kwa baraka za wazazi mwali kafundika, kwa usafi wa nyumba hiyo ndani wa kupika. Pata wewe, pata wewe, pata wewe, mjinga wewe, wamwambia mwali wangu kahaba, mwali wangu si kahaba, kahaba wewe, kahaba wewe. Oh, oh, mwali wangu si mbea.
Asante sana. Bana wa mwali zake vitenge, wallahi Mungu akubariki neema. Tutakuita tena Katavi. Nasra, hongera sana. Ashura, hongera sana. Mama, hongera sana. Mama wakubwa watatu karibuni. Mama wakubwa watatu karibuni, alafu atakuja mama mkubwa watakwenda kumtunza mtoto wao. Mama wakubwa wote karibuni. Studio tuende kazi. Na madada mjiandae na wadogo wa biharusi.
Ile siku imekuja tulokuwa twaingoja, wakufunya tofuja.
Asante studio. Hao wapo washawasha hao. Wapo washawasha kina mama watatu. Wanafanya nini? Wanampeleka wapi? Tunakwenda. Twende, twende Ashura, twende. Wanakwenda.
Washawasha tumekuja kikosi kamili. Kikosi kamili.
Jiandae. Asante studio. Mama wakubwa kutoka Kigoma watatu wamemzawadia kabati ya milango mitatu. Mungu awabariki mama kubwa Bitoza na mama kubwa biharusi. Anapata picha kwa kabati lake ambayo ni shwari. Hongera sana kwa mama wakubwa. Hongera Bitoza, hongera mama Moshi, hongera mama fulani, mama wakubwa watatu. Mungu awabariki. Nije waletee. Wale majirani wa Noelia kumtunza Noelia. Majirani wa Noelia. Majirani wa Noelia.
Sasa tutawasomesha moja, mbili, tatu.
Dada Zawadi. Neema, acha mtoto ndio utunzwe. Niliambiwa nijitahidi mpaka saa 2:30 nimemaliza. Nimemaliza sherehe 2 na dakika 15. Naonekana nimeenda vizuri sana. Baada ya hapo wafuatawa na mkasirani wale na mtoto wangu. Twende somo, njoo. Familia simameni basi mtukuza somo. Amki sasa. Wasukuma sokoni. Kitu. Kamati ya chakula nzeni mambo. Wasukuma. Wasukuma wamechangamka.
Asalamu alaikum. Kina mama wa Katavi, hongereni sana. Yaani nimeamini kina mama wa Katavi tunapendana. Asante. Mimi leo nimefurahi kwa sababu Ashura ni binti yangu. Nimekaa naye ofisini kwangu miaka miwili. Napenda kumpa hongera sana Mama Kibungo, amepata mkwe. Tabia ya Ashura naijua, binti ni mpole sana. Namuombea Mwenyezi Mungu ndoa yake kadumu, wazikane. Hawa tuliongozana nao, zawadi yao hii hapa, ni wanafunzi wenzake walikuwa pamoja ofisini. Ni zawadi. Na mimi nimemwandalia binti yangu zawadi kidogo sana, lakini ina maana kubwa mno. Ashura, we mwanangu ni mpole, nataka ukaendelee na upole wako huo huo, usiende ukaiga, usige tabia ya mtu. Na kuomba mwanangu Ashura, nakupa zawadi hii, naomba ukazingatie, usimsubiri mme wako barabarani ndio ukaongea naye. Mme anaongelewa chumbani. Una shida na mme wako, ongea naye chumbani. Mme wako amekukosea, omba samahani wewe ili aishe, maisha yaendelee. Pigeni vigelegele.
Asante sana, Mungu akubariki. Naomba tuandae zawadi za Ashura kumtuza mkwe wake.
Wapita ukiringaga ukijitapa kwa kitenge changu mwenzio, hifadhi wewe wakifunya mwenzangu, kama unaweza. Ndugu yangu, mdogo wangu, kipenzi changu, nampenda sana Mama Ashura. Nimemwandalia zawadi kidogo, alizike, ashukuru.
Barikiwe sana.
Gere mama, wananionea gere, watamsaga mtama waambie wenyewe.
Na mama kaa kabisa na utunzwe. Nenda kule, anzia pale. Hapo pazuri.
Apongezwe mama, apongezwe mama, alilofanya ni jema. Apongezwe mama, apongezwe mama, apongezwe mama, alilofanya ni jema. Apongezwe mama. Na wewe baba mzazi ulofanya kubwa kazi, kumpa mwana malezi aloyaridhi jalia. Na wewe baba mzazi ulofanya kubwa kazi, kumpa mwana malezi uloyaridhi jalia. Mwana amepata wake mwenyewe kamchagua. Apongezwe mama, apongezwe mama, alilofanya ni jema. Apongezwe mama. Wapi mama, wapi mama wadogo?
Asante studio. Mtakuwa mwizi wa fadhila, mama hajaongea kitu kuhusu mkwe wake. Mama, umempenda mkwe wako? Mama tiririka, mama tiririka, mama.
Na alivyoniambia mtoto wangu nilisema inshallah umejua kuchagua mtoto wangu. Nampenda sana.
Unamwambia nini Bi Ashura? Mtoto wako anapenda nini? Anapenda chakula gani mwanao?
Mtoto wangu anapenda mboga zetu za halisi, mlenda, bamia, mswalu.
Huyo ndio mama amesema anampenda Ashura. Nikiripoti maeneo ya Katavi ndani ya ukumbi wa manispaa, ninayotangaza mimi ni dada wa George Maroto, ITV Katavi. Piga kelele ule.
Vigelegele kutoa, mambo leo wera wera, harusi kushangilia. Apongezwe mama, apongezwe mama, alilofanya ni jema. Apongezwe mama. Mwana hawali njoo, jina alikuambia, riziki usiwe nyuma.
Anakwenda sasa kwa mama yake mzazi. Mama, naenda sindi kufa mama, tutaonana mama. Mama nakupenda. Twende kazi DJ. Asante.
Pamoja, Fatma Muni pamoja, mwari wenu kaolewa. Apongezwe mama, apongezwe mama,
Kuna kazi kubwa, kaa chini familia wakutunze. Ndio sasa mumtunze somo. Tumalizie na somo, alafu kamati ya chakula, tuende na taratibu za chakula. Tunaenda na somo, baada ya somo wale walionipenda nitakaa mbele nipe tu mkono tu, mkono tu. Nijue kama Katavi mnanikubali. Katavi. Kamati mjiandae kamati.
Tumekusanyika watoto wa mjini, ukiangalia sote tumependeza. Ole wao wale walobaki nyumbani, kama sio leo kesho watauliza.
Yeah. Mashallah.
Lele lele lele, mama mama mama, maruhani wamepanda, lazima tumwage rasi. Maruhani wamepanda, lazima tumwage rasi.
Naendelea kusema jipigeni makofi wote kwa kazi mliyofanya. Makofi. Hongereni kwa mapambo, hongereni kwa keki, hongereni kwa mziki mzuri, hongereni kwa picha za kutembea za vimvuli. Wallahi Mungu awabariki. Mmemwonyesha ungwana na mwendo ameumaliza leo. Naomba nimpe harusi ambaye anaandaa keki azungumze kwa niaba ya watu wote. Karibu mama. Wanawake ni jeshi la mtu mmoja.
Asalamu alaikum. Wakristu, Kristu, mwanakondoo ameshinda. Kwa majina naitwa Lucy Elias, napatikana Makanyagio, ni mjumbe wa kamati ya biashara au Mrs. Kibungo. Kwa wale ambao mna taarifa, ni Mrs. Kibungo.
Wewe mimi sisi
Nitapenda kuita yeye Ashura. Nitapenda kuitambulisha kamati kwa ufupi. Naomba nitambue uwepo wa mwenyekiti wa kamati aliyeongoza jahazi letu. Naomba nitambue uwepo wa katibu.
DJ weka chochote. Sawa.
Lakini pia naomba nitambue uwepo wa mhasibu. Kama angekimbia na hela huyu mama leo tusingekuwa hapa. Lakini pia napenda nitambue uwepo wa wanakamati, nikiwa namaanisha wajumbe wote kwa ujumla. Naomba mpungie mikono wageni waalikwa. Hiyo ndo kamati ya biashara ambayo imetufanya usiku wa leo tumekutana hapa. Lakini sisi kama kamati hatujaja mikono mitupu. Sisi kama kamati tuna jambo letu. Nitamwomba mwenyekiti asogee mbele. Lakini pia naomba uwazi kidogo kwa ajili ya biashara pamoja na mama mzazi. Sisi kama kamati tumewaandalia 300,000 taslim za Kitanzania kwa mgawanyo ufuatao. Mama mzazi tunamzawadia shilingi 200,000. Vigelegele basi.
Makofi, makofi na vigelegele.
Hizi hapo.
Hizo 200,000 ni kwa ajili alivyotembea kuarifu watu viatu vimeisha, akanunua vingine. Makofi na vigelegele kamati.
Asanteni sana. Lakini bi harusi, Bi Ashura tutamzawadia shilingi 100,000 ya Kitanzania. Piga vigelegele jamani.
Hiyo 100,000 studio shikilia. Hiyo 100,000 ni kwa ajili ya honeymoon na mume wake wanakula mikuku. Vigelegele.
8, 9, 10. Nilisahau kuhesabu jamani. Vigelegele kwa mwenye. Lakini pia kwa uchache, wakati tunamalizia, nitawapa nafasi watu wachache, ikiwemo watu walioshughulika na mziki ni DJ Babu pamoja na Nova. Lakini pia tuna mzabuni wetu aliyetuandalia chakula, naye nitapenda ajitambulishe. Karibu mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kwa jina naitwa Mwalimu Zuhura Selemani, niko shule ya msingi Nyerere. Karibuni, chakula safi, hakuna vurugu, mtaondoka kwa amani. Asanteni sana.
Hao ndio waliohusika na chakula. Jamani, tutakula kujigaragaza. Vigelegele kwa mpishi jamani. Lakini pia video tunao AC Studio wakiongozwa na Simoni pamoja na Idi. Pia kamati ya vinywaji. Madamu wangu hapa. Nilikuwa nimekupita tena.
Wapendwa katika Bwana, vinywaji mtakunywa vizuri, vipo. Asanteni.
Niseme nisiseme?
Sema.
Kamati jipigeni tena makofi na vigelegele. Aliyotoka kusema anaitwa Mama Kamali. Familia wameniambia wanampenda sana, ni mtu anajitoa kwenye mambo yao sana. Wanakamati wanasema wanataka wamjue aliyoshona nguo ya bibi harusi. Yupo hapo? Aliyoshona nguo ya bibi harusi karibu. Anashindwa kucheza na nyimbo yake, wanashikilia ringi, wengine wanatoa viatu, ila huu. Lakini anti, mashallah, nguo imempendeza, nguo iko happy. Mungu akubariki. Makofi.
Chakula ukumbi mzima, familia niko hapa, mnipe tu mkono wa kura. Alafu naendelea kutangaza wazazi na bibi harusi upande huyu wa Studio, shikilia. Wazazi, mnafanya kazi kubwa, lipeni 200, mtapitia saranda tena makuchomo. Nije twende. Wala ninaomba msinipatishe aibu nikaonekana mtasimama, mtaumbuka. Simameni jamani. Twende kazi je.
Kikosi kamili, hatunaga ngoja ngoja, tunafanya kweli. Washa washa tumekuja, kikosi kamili, hatunaga ngoja ngoja, tunafanya kweli. Nyie semeni mtajaza, mtajaza. Tuko makini, tumekaza, tumekaza. Nyie semeni mtajaza, mtajaza. Tuko makini, tumekaza, tumekaza.
Tumeshikilia. Tumeshikilia.
Tukipita mnanuna, washa washa baba lao.
Asante mama, asante. Twende. Wanamiminika vipenzi vyangu. Wanamiminika vipenzi vyangu hao. Twende. Waje. Asante, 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 asante. Waje. Waje.
Washa washa tunatisha kwa mitindo yetu. Sasa tutawasomesha moja mbili tatu. Washa washa tunatisha kwa mitindo yetu. Sasa tutawasomesha moja mbili tatu. Nyie semeni mtajaza. Nyie semeni mtajaza. Tuko makini, tumekaza, tumekaza. Tukipita mnanuna.
Wote mliosimama Mungu awabariki, na ambao mkusimama siku nyingine mtasimama. Nawashukuru sana, nawapenda sana. Naomba nifunge mkanda na maneno haya binti Amri, lakini niseme niwashukuru kamati kwa kazi nzuri, nishukuru DJ wangu kwa kazi nzuri, nishukuru wageni waalikwa wote bila kusahau kamati, nishukuru familia ya bwana harusi. Bila familia ya Kibungo tusingekuwepo hapa. Mungu awabariki sana kwa kutuletea neema nyumbani kwetu. Tuwashukuru majirani wote, wanazengo, wafanyabiashara, wamama wote. Nisiseme moja moja, nasema Mungu awabariki na arudishe nyumbani kwa usalama. Na mimi niseme, mimi na bibi harusi tunasema tuko pamoja. Kwaherini, love you. Asante mama mzazi, familia, tunakwenda kwenye chakula. Mna buffet itakuwepo huyu mkono wa kushoto wazazi, na wale ambao wanajua kadi yako iko salama akamwone mwenyekiti. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma sifna bima shi'ta kayfa shi'ta innaka la tashal qadir. Allahumma sifna bima shi'ta kayfa shi'ta innaka la tashal qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal mansur. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabad dini wa adhabal qabri wa adhabal mizani bi rahmatika ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu, tumeinua mikono mbele yako Allah. Tunakushukuru kwa jambo letu tumemaliza kwa salama Allah. Hatuna uwezo na mwenye nguvu zote Allah. Tunakushukuru tumemaliza salama na turudi nyumbani kwa usalama. Na kila aliyokuja Mwenyezi Mungu mjalie afike nyumbani kwa usalama. Kwa baraka zako na cheo cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Asante wazazi, tuwapeleke.